Yes, mtazamaji wa VOT Media, karibu tena kwenye pitio la kurasa za magazeti siku nyingine tena, siku ya Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2023. Yako mengi sana ambayo yameandikwa kwenye magazeti siku ya hivi leo, kurasa za mbele zile mahususi kwa ajili ya habari za kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini pia kurasa za nyuma ambazo zinaandikwa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kule, tukitumia jina moja tu la VOT_media na kila kitu kitaka vizuri kabisa. Tuanze kuyapitia magazeti siku ya hivi leo, tukianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Gazeti Mwananchi Tanzania siku ya hivi leo, siku ya Ijumaa, habari kubwa zaidi ambayo imeandikwa hapa ni Makonda aliamsha. Makonda aliamsha, anza kwa kurusha kombora kwa mawaziri, wakuu wa mikoa, akionya hatokuwa msemaji wa kutetea watu, awataja Mbowe, Lissu, Chadema, nao wajibu mapigo. Imeandikwa kwa uzito hapa, Makonda aliamsha. Katibu wa NEC ya CCM, itikadi na uenezi Paul Makonda, jana alipata nafasi ya kuzungumza na gazeti Mwananchi limekuja na namna ambavyo ameliamsha. Ameliamsha vipi? Basi gazeti limeandika kwa uzito kabisa. Paul Makonda anasema Mbowe karuka na helikopta kasema ya kusema, lakini juzi nimemwona Songwe hana helikopta. Naomba kuiagiza serikali inayohusika na vibali, kama ni watu wa anga na waelekeza, mpeni Mbowe kibali aruke. Akitaka bana Mbowe apewe kibali aruke, kwa sababu juzi kamwona Songwe ana helikopta. Mambo mazito kweli kweli, na gazeti Mwananchi limeandika kwa uzito. Lakini pia siasa, vigogo ACT CCM, shughuli pevu ubunge Mtambwe, ukurasa wa 8 pia utapata undani wa taarifa. Lakini kuna taarifa ya mzee wa miaka 115 ajiandalia mazishi yake. Mzee wa miaka 115, kwanza kufika umri wa miaka 115 si mchezo. 115 na tayari huyu mzee kajiandalia mazishi yake kutoka pale Lindi. Ukurasa wa 3 utakuja na undani wa taarifa. Hakuna kingine ambacho anasubiri zaidi ya mwisho wake, na kashaandaa mazishi yake. Lakini pia kuna taarifa ya wadaiwa sugu bodi ya mikopo kitanzini, bilioni 731, kiasi cha fedha ambacho bado kipo mikononi mwa wanufaikaji wa mikopo ya elimu ambao bado hawajarejesha. Ukurasa wa pili, wadaiwa sugu bodi ya mikopo kitanzini shilingi bilioni 731 bado ipo mikononi mwa watu, na gazeti Mwananchi Tanzania wameandika kwa uzito, na utapata taarifa hii kujua kile ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii wenyewe pia wamekuja na taarifa kubwa, ni ya Makonda. Makonda asema sitolipiza kisasi, awapa angalizo mawaziri, wakuu wa mikoa, wataalamu sayansi ya siasa wakuna vichwa. Kurasa wa pili utaupata ule undani wa taarifa Makonda, namna ambavyo jana amezungumza kwa mara ya kwanza. Katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa itikadi na uenezi Paul Makonda jana alizungumza, alikuja na bodaboda pale, akapata nafasi ya kuzungumza na anasema kwamba hatolipiza kisasi kama ambavyo watu wengi wanaamini kwamba pengine ana mpango wa kulipiza kisasi, lakini yeye anasema kwamba hatolipiza kisasi. Lakini bodi ya mikopo kunasa wakwepa deni wakitumia serikali za mitaa, ukurasa wa pili utakuja pia na undani wa taarifa. Lakini pia kuna taarifa nyingi ambazo zinapatikana gazeti hili. Mpango ang'aka mchezo mchafu, kuzuia ujenzi viwanda vya dawa. Ukurasa wa 3 pia wanakuja na undani wa taarifa. Lakini pia gazeti Nipashe lina mkusanyiko wa taarifa kadha kadha hapa. Mke wa bilionea Msuya, nilipelekwa porini, wakanihoji wakiwa na bastola. Nao pia ameandika hapa. Lakini pia ukitazama hapo utaona ukurasa wa 7 pia utakuja na undani wa taarifa. Lakini ukurasa wa 17, Dr. Mwinyi atoa tahadhari kasi ya ongezeko la watu. Nayo pia taarifa hiyo utaipata kwa kina zaidi. Ukurasa wa 19 kuna taarifa ya Watanzania wawili watoweka Israel, Ufaransa yaonya kinachojiri Gaza.
Utaupata pia undani wa taarifa. Na hili ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kile ambacho kimeandikwa ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili, na mimi nakusogezea hapa upate nafasi ya kujua kile ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti Majira, hili ni gazeti huru la kila siku, lenyewe pia taarifa kubwa ni Makonda. Makonda awatia joto. Imeandikwa kwa uzito kabisa hapa taarifa ya Paul Makonda, gazeti Majira, ikiandikwa kwamba Makonda awatia joto mawaziri, pia wamo ma RC DC, asema hatovumilia wasiwajibika, awatumia salamu zito Chadema, atangaza mkakati wa kuwakabili, ukurasa wa 4. Habari kubwa ni Paul Makonda ambaye taarifa yake imeandikwa hapa, lakini habari picha utamwona Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza wakati alipofunga mkutano wa kimataifa wa madini na uwekezaji Tanzania 2023 kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna taarifa gazeti hili la Majira ikiandikwa hapa, kishindo cha Rais Samia elimu ya juu chaanikwa. Kishindo cha Rais Samia elimu ya juu chaandikwa, ukurasa wa 4. Utaupata pia undani wa taarifa. Lakini kuna taarifa ya serikali yatangaza msimamo ujenzi wa viwanda vya dawa, utaipata pia taarifa hii ukurasa wa 4. Lakini pia kuna taarifa ya vigogo taasisi elimu waburutwa mahakamani. Vigogo taasisi ya elimu waburutwa mahakamani. Gazeti hili pia limeandika kwa uzito, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini TAKUKURU kuchunguza mradi wa milioni 500, ukurasa wa 11 utakuja na undani wa taarifa. TAKUKURU wakichunguza mradi wa shilingi milioni 500. Lakini pia kuna mkusanyiko wa taarifa nyingi sana katika gazeti hili la Majira ukurasa wa mbele. Majaliwa azindua mashine ya kuchanganya virutubisho, ukurasa wa 3 ndani utapata taarifa. Viwanda 70 vyaanza kutumia teknolojia, ukurasa wa 2 pia gazeti Majira utapata ndani wa taarifa. Lakini Guterres atoa wito wa usitishwaji mapigano Gaza, kule Gaza kule, na ukurasa wa 19 utakuja na undani pia wa taarifa. Gazeti Majira limeandika kwa uzito. Gazeti la Uhuru Vijijini, Makonda hawakunjulia makucha viongozi wa vivu, ni watakaoshindwa kutatua kero za wananchi, wamo baadhi ya mawaziri, wakuu wa mikoa na watendaji, asema chama kitawachukulia hatua. Mapokezi yake yatikisa Dar es Salaam licha ya ratiba kuzuia shamra shamra kubwa. Ukurasa wa 2, Makonda awakunjulia makucha viongozi wa vivu. Paul Makonda. Hii ni taarifa kubwa na kila gazeti wameandika kuhusiana na taarifa hii. Na habari picha pia anaonekana hapa alivyowasili akiwa amepanda bodaboda na kabla ya kuweza kupata nafasi ya kuhutubia ama kuzungumza. Katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi na uenezi, taarifa yake pia imeonekana hapa kwa uzito kabisa. Lakini pia kuna taarifa pia ya Dr. Mpango, hakuna atakayekwamisha ujenzi viwanda vya dawa nchini. Ukurasa wa 3, taarifa ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango utaipata pia kwa undani wake. Lakini kishindo cha serikali uwekezaji bodi ya mikopo, ukurasa wa 9 utakuja pia na taarifa. Lakini pia kuna taarifa ya mageuzi makubwa yaja sekta ya uvuvi, ukurasa wa 4 utakuja pia na undani wa taarifa. Lakini Dr. Mwinyi ametekeleza ilani ya CCM 100%, ukurasa wa 9 kutoka pale Zenji. Nako pia utapata undani wa taarifa kujua kile ambacho kimeandikwa. Sana sana kwa sisi, ili ni pitio la kurasa za magazeti. Hizi ni kurasa mahususi za mbele ambazo zinaandikwa habari za kisiasa, kiuchumi, kijamii, ambako tumeanza nazo. Tunakomea hapo kupitia kurasa za mbele za magazeti siku ya hivi leo. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Endelea kuwa na sisi VOT Media, mara zote tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469 7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.